Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi kwa wale wake mlimani na watu wakaja wengi sana, kisha wakasema sasa namna gani hawa watu wamekuwa na njaa, tutawalisha namna gani? Yesu alizidisha nini na nini? Samaki zilikuwa ngapi? Na mikate? Na ile mikate na zile samaki alizidisha hadi watu wote walikuwa pale wakashindwa na kula. Wakati niliona wanatuma wapasteri 4 hapa Mushununu, nikasema nini namna gani? Mushununu kunatumwa mapasta 4. Kusantre kunatumwa mapasta 3. Na Mushununu ni paroisse mojawapo ya maparoisse madogo Bukavu. Na hiyo pia itakuwa ni baraka zingine. Haleluya. Sababu vile Mungu ataendelea kuzidisha sasa. Haleluya. Atazidisha, atazidisha, atazidisha. Na hii deja iko surprise moja ya kwanza ya kuonyesha kama Mungu ametia mkono kwa hiyo. Na tutaendelea kushukuru kwa ile na kuomba Mungu aendelee kuleta baraka zake. Asante. Mama Reverend.
Mungu unayekaa katika vilele vya mbingu, Baba mwenye uwezo na mamlaka ni wewe peke yako. Tuko tena mbele yako Mfalme, kama hivi unavyotuona. Hatutachoka kulibariki jina lako, hatutachoka kukuinua, hatutachoka kukutukuza wewe unayestahili kupewa sifa. Tuko hapa Papa kwa ajili ya shangwe kubwa ya kupewa kibali na wewe kukubalika kwa mlima wa Mushununu. Baba, asante, tumekubalika sababu tayari tunatoka kupokea maneno yako. Huyu mjakazi wako alisema ya kwamba wametumwa shambani mwa Bwana na wana mahali wanapofika wamekataliwa kupokelewa. Lakini hapa sisi tuna furaha, tuna heshima, tunanenepa kwa sababu watoto wa Mushununu wameonesha ukubalifu wao mbele yetu na mbele yako. Wametukubali kusema kwamba tutumikiane nao kazi yako. Hatua ya kwanza hii Bwana, ona kujishughulisha kwao ambayo wamejishughulisha kwa ajili ya maisha yetu. Baba, wametuvika, wametulisha, wametunyeshwa siku kwa siku. Na leo Papa, tayari ona mnyama amefungwa mbele yetu, unga umemwangika mbele yetu, vinywaji Papa vimejaa na mengine na mengine. Baba, tujue tuseme